Bodi ya usajili wa wahandisi hapa nchini inaadhimisha miaka 50 ya mafanikio mwaka huu wa 2018. Bodi hiyo kongwe hapa nchini ilianzishwa mwaka 1968 ikiwa na jukumu la kuratibu na kusimamia shughuli za kihandisi hapa nchini kwa kusajili wahandisi na kampuni za ushauri wa kihandisi. Katika kipindi cha miaka 50 tangu kuanzishwa kwake, bodi hii pia imekuwa ikifuatilia utendaji wa shughuli za kihandisi na mienendo ya wahandisi na makampuni ya ushauri wa kihandisi na kuhakikisha kazi za kihandisi zinafanywa na wahandisi waliosajiliwa na ambao wana nidhamu ya kihandisi. Mhandisi Profesa Ninatubu Lema ndiye mwenyekiti wa bodi hii kwa sasa, na hapa anaanza kwa kueleza historia fupi ya fani ya uhandisi hapa nchini.
Fani ya uhandisi tulipopata uhuru ilikuwa bado changa sana. Historia na takwimu tulizonazo zinaonyesha kwamba tulikuwa na wahandisi wawili tu. Mhandisi wa kwanza alikuwa anaitwa Engineer Mbuya na mwingine anaitwa Engineer Rwegalulira. Wahandisi hao wawili. Lakini tunavyoongea sasa tunao wahandisi katika rejista yetu wapatao 22,226. Kwa hiyo kuanzia wakati huo mpaka sasa, miaka tangu wakati wa uhuru mpaka sasa tumepiga hatua kubwa. Kuanzia wahandisi wawili mpaka wahandisi 22,226 ni namba kubwa sana. Na fani za wahandisi wa kwanza zilikuwa ni wahandisi ujenzi au wawili. Wakati huo sio kwamba hapakuwa na wahandisi, walikuwepo wahandisi na wengi walikuwa ni wahandisi au Waingereza au wenzetu Wahindi, na wengine kati ya hao Wahindi wako hapa Tanzania mpaka sasa.
Bodi ya usajili wa wahandisi ina waenzi wahandisi ambao wamefanya kazi ya kutukuka hapa nchini. Bodi imewatafuta wahandisi hao ambao ni wastaafu na ambao wana mengi ya kujivunia katika utendaji wao. Brigadia Jenerali Chonjo ni mhandisi ambaye aliwahi kupewa jukumu la kuanzisha na kusimamia shirika la Nyumbu Kibaha ambalo lilikuwa likiunda magari na mitambo mingine kwa ufanisi mkubwa.
Kwa pale Nyumbu tulitengeneza magari aina tuliyoita Nyumbu. Ni gari la kijeshi ambalo linaweza kutumika, ni four wheel drive, lori la tani 2.5 ambalo linaweza kutumika kubeba askari, linaweza kutumika pia kubeba raia na linaweza kutumika pia kubeba mizigo. Hilo ndio prototype yetu ambayo tulitengeneza pale Nyumbu Kibaha. Lakini pia tukawa tunatengeneza magari mengine ya zimamoto tuliita fire tender, ambayo hata mpaka leo yako pale airport, ambayo yalizalishwa na Nyumbu kwa ushirikiano na Ireland, kwa sababu vifaa vingi tulinunua kutoka Ireland na tukaja kuviassemble hapa. Lakini pia tulitengeneza gari lingine la aina tatu inaitwa Rapid Intervention Vehicle. Ni gari moja linalokwenda kwa mwendo wa kasi sana, na gari hili pia linaweza kuogelea kwenye maji, amphibious. Hili gari lilikuwa la msisimko mkubwa kwa sababu hata mwalimu alipotutembelea pale Kibaha tulimwonyesha ile gari jinsi inavyokwenda kwa haraka, na pia tukawa tumeshatengeneza bwawa ambalo tunaweza kujaribu gari letu pale liweze kuonekana kwamba linaweza kuelea vizuri kwenye maji, na mwalimu alifurahi kwa kweli. Pale tukawa tunaendelea na hiyo research. Kwa kweli kwa upande wa serikali ya Tanzania ikawa imefurahi sana kuona kwamba kitengo hicho cha Tanzania Automotive Technology Center kinaonekana kuwa na mafanikio mazuri na maendeleo yalikuwa ni mazuri. Kwa hiyo hata viongozi wengi wa nchi walikuwa wanapenda kutembelea mahali pale, hata wageni kutoka nje walikuwa wanakuja kutembelea Nyumbu, ikawa na sifa. Lakini baadaye ikaonekana kuna Kazi nyingine makao makuu ya jeshi ambapo ningeweza nikasaidia, nikahamishwa kutoka Nyumbu kurudi tena makao makuu ya jeshi kusimamia kitengo kinachoitwa Secretary for Planning and Development. Maana yake ni kitengo maalum kinachohusika na mipango yote ya jeshi, kitengo ambacho nimekaa mpaka hapo nilipostaafu 2003.
Mhandisi mwingine mstaafu aliyepata fursa ya kueleza uzoefu wake ni Mhandisi Profesa Mwamila. Pamoja na mambo mengine, Profesa Mwamila anazungumzia ushiriki wake katika mradi wa kuendeleza wahandisi hapa nchini.
Mwaka 1995 nikaomba likizo ili niende nikafanye kazi za kihandisi zaidi nje ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sikwenda nje ya nchi, nilibakia hapa hapa nchini, isipokuwa kulikuwa na mradi mmoja ambao ulikuwa unafadhiliwa na Benki ya Dunia. Ulikuwa unaitwa na ulikuwa chini ya ERB na IET. Ulikuwa unaitwa IET ERB Joint Project kwa ajili ya professional development ya wahandisi na kwa ajili ya kuwaendeleza wahandisi. Na sababu ya kuanzishwa kwa ule mradi ilikuwa kusaidia wahandisi ili waweze maendeleo yao yaweze kwenda kwa kasi zaidi, kuanzia pale anapohitimu na kupata shahada yake ya kwanza mpaka kuja kusajiliwa kama mhandisi anayeweza kumudu kazi zake kitaalamu. Ilikuwa inachukua muda mrefu sana na hakukuwa na namna ya kuweza kuwasaidia wahandisi waweze kukidhi vile vigezo. Kwa hiyo ndio ukabuniwa huu mradi kwamba utayarishe mradi ambao utajaribu kutengeneza programu itakayowawezesha wahandisi baada ya kugraduate, baada ya kuhitimu shahada zao za mwanzo, basi waweze kupitia hii programu na haraka sana waweze kusajiliwa ili waweze kulitumikia taifa kama wahandisi ambao wamesajiliwa. Na nilianza hiyo ilikuwa mwaka 1995, na kama nilivyosema ilikuwa ni mradi wa pamoja wa Bodi ya Usajili wa Wahandisi pamoja na Taasisi ya Wahandisi Tanzania ERB na IET, na mimi nikawa sasa ni project coordinator.
Mhandisi Margaret Munyagi ni miongoni mwa wahandisi wachache wanawake ambao wametoa mchango mkubwa katika taifa.
Hiyo tangu kwenye design kule
Miongoni mwa nafasi alizowahi kushika na kufanya vizuri ni pamoja na kusimamia upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa JK Nyerere, yani Terminal 2.
mnashiriki abiria ule mradi wa expansion ya terminal ya kuja kwenye terminal 2 kutoka kwenye terminal 1, ule mradi ambao ulikamilika 1984 na tukahamia toka terminal 1 kuja terminal 2. Ilikuwa ni mradi mkubwa kwa sababu uliweka uliinstall vitu vipya kabisa kwenye masuala ya umeme. Tuliweza kuweka generator za standby kubwa tu, nafikiri zilikuwa tatu. Tukajenga substation specifically for the airport. Tukaweka hizi ngazi za abiria, air bridges. Tukaweka substations zile zingine kule kwenye rada kule kuzungushia uwanja. Kwa hiyo ulikuwa ni mradi mkubwa, na kama anavyosema pia the runway iko extended, taxiways zikapanuliwa, tukaweka rada, tukafunga kule rada, control tower kule jengo likawekwa kama airport engineer, kwa sababu wakati sasa nimeshakuwa promoted, sio tena electrical tu, lakini vitu vyote vya airport navisimamia mimi. Kwa hiyo kushiriki kwenye ile process yote ile tangu kwenye design kule mnashiriki abiria watakavyo flow kwenda hivi kwenda hivi, umeme watakavyoenda huku na huku, ndege zitakavyoweza kupewa huduma. Kwa hiyo nafikiri ilinipa upeo mkubwa katika masuala ya engineering kwa ujumla, lakini pia masuala ya management.
Kwa hiyo ni mradi ambao kwa kweli najivunia kwamba ushiriki wa kwangu katika nyanja zote zile za engineering ulinipanua sana na kunipa upeo mkubwa.
Mhandisi Muyagi ambaye ni mstaafu anasema aliweza kuwa mhandisi kwa kuwa alijitahidi katika masomo ya sayansi na hasa hisabati, na anawatia moyo vijana hasa wa kike kujitahidi katika masomo hayo tangu sekondari ili waweze kuingia katika fani hiyo.
Kama mwanamke wa kwanza kwenye chama cha wahandisi, wahandisi definitely tulikuwa ni wachache, na kama kipindi mpaka sasa hivi wahandisi wameongezeka sana, lakini sio kwenye kuongezeka tu. Mimi napenda kuwapongeza sana wanawake wahandisi wa sasa. Nafikiri wamekuja na ari na moto mkubwa wa kufanya mambo na kuweza kujiorganize kwa sababu sisi kwa tulikuwa na mambo mengi, tulikuwa wakati tulikuwa ni wachache, lakini nafikiri hawa waliokuja baada yetu napenda kuwapongeza tu kwa kweli jinsi ambavyo wameweza kujiorganize, hata kama kuna hiyo chapter, women chapter kwenye IT, na kuweza kufanya mambo ambayo wanafanya na kuweza kuingia hata kuhamasisha watoto wa kike wanaosoma. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanahitaji pongezi kubwa sana wanawake wahandisi ambao wamekuja nyuma yetu, na hasa kwa kuweza kujiorganize na kuweza kujieleza na kuweza kwenda out, kuweza kuwafikia watoto wa kike ambao wanasoma ili kuweza kuhamasisha waweze kuchukua engineering. Ni vitu ambavyo kwa kweli wanahitaji pongezi, ambavyo sisi tuliokuwa wa kwanza tulikuwa tumeconcentrate katika kazi zaidi, hatukuweza kufikia hapo. Kwa hiyo mimi nafikiri ni pongezi ya wanawake wahandisi ambao wamekuja baada yetu ya kuweza kufikia hapo.
Bodi ya Usajili wa Wahandisi imefanya kazi kubwa katika kipindi cha miaka 50 na inatarajia kufanya mambo mengi zaidi katika miaka ijayo. Miongoni mwa mambo bodi inatarajia kuyafanya ni pamoja na kuhakikisha kuwa kuna kuwa na wahandisi waliobobea katika fani mbalimbali ambao watatumika kwenye miradi mikubwa hapa nchini na kuongeza idadi ya mafundi mchundo ambao watatumika katika ujenzi wa miradi hiyo badala ya kutegemea mafundi hao kutoka nje ya nchi. Kaimu msajili wa bodi hiyo Mhandisi Patrick Barozi anafafanua zaidi.
Bodi imeshasajili jumla ya wahandisi 22,226 katika madaraja tofauti. Kati yao wahandisi 5,328 ndio wahandisi wataalamu, professional engineers. Hawa ndio wanaoruhusiwa kufanya kazi bila kusimamiwa. Na tuna kundi la wahandisi 13,380. Hawa ni wahandisi wanafunzi, graduate engineers, ambao wanamaliza kutoka kwenye vyuo vikuu. Toka wakati wa uhuru ndani ya miaka 50 tunashuhudia Tanzania kujitegemea au kujitosheleza kwenye idadi kubwa ya wahandisi. Tuna wahandisi kwa kweli wa kutosha mpaka sasa hivi kulinganisha na uwezo wa kuabsorb. Lakini ili kadiri tunavyoelekea kwenye maendeleo ya uchumi wa kati, tuna wahitaji wahandisi kwa sababu viwanda vitaongezeka, shughuli za ujenzi, infrastructure development zitaongezeka, kwamba wanahitajika kwenye barabara, kwenye majengo marefu sasa hivi yanajengwa. Tuna majengo marefu yana ghorofa 36 sasa hivi inajengwa, jengo la bandari na ghorofa zaidi ya 34. Kwa hiyo tuna majengo marefu, tungependa kujitosheleza katika wataalamu. Kwa hiyo hiyo inapelekea kuwa na changamoto ya kuwa na vyuo vikuu vimejitahidi kutoa wanafunzi wengi, na sasa hivi tuna vyuo vikuu karibu 12 vinavyotoa uhandisi. Tunaona mahitaji yanavyoongezeka. Kwa mfano, unavyoenda hospitalini, ukishamwona daktari atakupima afya yako, atakuuliza unajisikiaje. Lakini ili kuthibitisha ugonjwa unaoumwa lazima uchukulie vipimo, uchukulie vipimo maabara. Maabara hao ni mafundi ambao wengi wao wamesomea laboratory technology, ambao wanajua jinsi ya kupima.
Lakini kuna vifaa mbalimbali kama vya CT scan, X-ray, vyote hivyo vinaendeshwa au kutengenezwa na wahandisi. Na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wameanzisha programu ya biomedical engineering. Mwaka ujao wa masomo vile vile Chuo Kikuu cha Muhimbili MUHAS kinategemea kuanzisha hiyo programu ya wahandisi wa mitambo ya hospitali, biomedical engineering. Ni eneo ambalo tunahitaji kweli kujitosheleza ili kuweza kuhudumia vifaa vya matibabu kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni maeneo ambayo kwa kweli ni mafanikio makubwa ndani ya miaka 50.
Mhandisi Barozi anasema bodi hiyo imedhamiria kusimamia vizuri wahandisi wa hapa nchini ili waweze kushiriki kikamilifu katika kuzalisha bidhaa na kuunda vifaa mbalimbali hapa nchini badala ya kutegemea kuagiza kutoka nje.
Kama unavyojua sasa hivi kwenye ujenzi wowote, hasa kama ni majengo, madaraja, inatumia sana bidhaa nyingi ya simenti, bidhaa ya nondo ambazo bado soko la ndani haliwezi kukidhi. Tunahitaji tunaagiza au labda zipo lakini inaweza kuwa hazina ubora. Tuna jukumu letu wote sisi kama wahandisi kusimamia kuhakikisha tuna ubora, tuzalishe ndani ili tuuze. Kama ambavyo sasa hivi viwanda unavyoona viwanda vingi vya simenti vinakuja, tunategemea uzalishaji utafika hatua tutauza hizo bidhaa nje.
Tanzania imedhamiria kwa dhati kuingia katika uchumi wa kati ambao unategemea viwanda, na wahandisi ni nyenzo muhimu katika ujenzi wa viwanda hivyo. Je, bodi ya usajili wa wahandisi imejiandaaje katika kuipeleka Tanzania kwenye uchumi wa kati?
Tukijitahidi na kuhakikisha kwamba kila panapokuwa mradi tunaweka vijana iwe ndio shule, kwa sababu mradi ukishaisha ndio shule imeshapita hivyo. Lakini tukihakikisha kwamba tunaweka vijana katika kila fani, na ndio rai yetu kwa serikali. Tungependa sana serikali ikiwezekana iweke sheria kabisa kwamba hakuna mradi utakaofanyika nchi hii bila kuhakikisha kwamba vijana wameshirikishwa na elimu na uzoefu watakaopata uweze kuendeleza miradi kama hiyo inayokuja.
Naye mhandisi Profesa Jadidu Katima anazungumzia umuhimu wa wahandisi katika kujenga Tanzania ya viwanda, lakini akaonya kuhusu umuhimu wa kuzingatia maadili.
Miradi mingi ya kihandisi ni ya mapesa mengi sana. Kwa hiyo mtu asipokuwa mzalendo, ni rahisi mno ukaangalia jinsi ya kuchukua zile pesa bila kufanya kazi ambayo ni nzuri. Na ukifanya hivyo, uzalendo ukisha kutoka, basi wewe utakuwa ni hasara kwa taifa badala ya kuwa faida kwa taifa. Kwa hiyo wito wangu kwa wahandisi kwamba tunafahamu dhamana tuliopewa, na ukiangalia kwa mfano ujenzi, wewe ujenge daraja kwa mfano la Tazara, imagine kwamba labda linavunjika, magari yako yanapita pale juu. Kwanza hasara ya kujenga yenyewe, lakini na hasara ya maisha ya watu yatakayopotea. Au angalie miradi mikubwa kama ya Stigler Gauge ambayo nataka kujenga, uende sio mzalendo, ufanye kazi ya hovyo hovyo, pesa nyingi sana zitumike. Kwa hiyo Watanzania, wahandisi wenzangu, nafikiri ni hata siku moja hakuna mgeni atapenda wewe ujiendeleze. Watakuja kutengeneza pesa na watataka kuendelea kutengeneza pesa. As long as kwamba wewe umelala usingizi, watajenga mradi huu, watajenga na mwingine, watajenga na mwingine. Kwa hiyo kila siku pesa inatoka inaenda nje. Tunapaswa tufike mahala ambapo sasa ni wazalendo wa nchi hii wanatengeneza miradi ili pesa ibaki hapa nchini.
Katika kuingia kwenye uchumi wa kati ambao unaendana na mapinduzi ya kilimo pamoja na ujenzi wa viwanda, Hapana shaka kwamba fani ya uhandisi ndiyo roho ya ujenzi wa uchumi huo. Kutengeneza wahandisi wazawa ili waweze kushiriki katika ujenzi wa viwanda angalau kwa 80% ni jambo ambalo halikwepeki.
Mhandisi ukishampitisha kwenye ile tunnel ya kusomea uhandisi, uwezo wake wa kuelewa mambo na kujifunza ni mkubwa sana. Cha muhimu katika hii miradi hii ni kuhakikisha wahandisi wetu wanahusishwa kwa kiasi kikubwa, wanahusishwa, wanakuwa sehemu katika miradi yote. Lazima kuwe na wahandisi wetu, kwa sababu at the end of the day wao ndio ambao wanategemewa kuweza kuiendeleza, kuweza kuifanyia matengenezo, kuweza kuiboresha mbele ya safari. Kwa hiyo lazima wawepo, kuwe na tuanzie pale kwamba miradi yote ni vizuri ikalazimishwa kwamba lazima kuwe na nafasi za kuchukua hata wanafunzi katika vyuo vya uhandisi, wao wanakwenda kwa ajili ya mafunzo ya vitendo kwenye hiyo miradi ili waweze kuifahamu tangu mwanzoni kabisa. Lakini na wahandisi hii ni vizuri nao wakahusishwa. Na kwa maana hiyo basi wahandisi ambao wamehitimu wanaweza kawa tayari wako aidha kwenye makampuni yetu ya Kitanzania au kwenye mashirika au wana makampuni yao. Basi ni vizuri kampuni za wahandisi na mashirika ya wahandisi ya Kitanzania yakahusishwa kwenye hii miradi.
Baadhi ya wahandisi wana imani kwamba endapo watashirikishwa na kushiriki kikamilifu, wana uwezo mkubwa wa kufanya kazi kubwa ambazo hatimaye zitainua uchumi na kuipeleka nchi kwenye uzalishaji wa bidhaa za viwandani.
Tanzania wahandisi wana uwezo wa kufanya kazi sawa na wale wa nje au hata zaidi, lakini kumekuwa na imani ambayo sio sahihi sana kudhani kwamba wahandisi wa nje ni bora kuliko wahandisi wa Tanzania. Kumekuwa na changamoto pia za ndani ya kwetu kwamba kuna baadhi ya wenzetu hawafanyi kazi vizuri sana, na hiyo inachafua taswira nzuri ya wahandisi, lakini ni wachache sana hao, na bodi ina mikakati ya kudhibiti watu hao, na huwa inachukua hatua mara moja ikitokea kwamba kuna shida yoyote.
Katika upatikanaji wa kazi huwa tunafanya tathmini, na katika tathmini huwa kuna kanuni ambazo zinafuatwa, na kanuni hizo huwa tunaziandaa kulingana na wadau wengi. Sasa unaweza ukakuta kwamba kuna kanuni fulani zinawaondoa aidha wakandarasi wazawa au wahandisi wazawa kwa sababu ya vigezo ambavyo labda vinakuwa hawawezi kuvifikia.
Uhandisi ndiyo dereva wa maendeleo yote katika taifa. Na kwa hiyo basi sekta ya uhandisi ni kiungo muhimu sana katika maendeleo ya taifa zima, na hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea katika uchumi wa kati, uchumi wa viwanda, ambapo inahitajika maendeleo makubwa katika nyanja za viwanda na pia katika nyanja za infrastructure ama miundombinu ambayo inatakiwa katika kuendesha sekta mbalimbali za uchumi wa nchi yetu.
Mhandisi Ole ni miongoni mwa wahandisi waliofanya kazi kubwa ya kukumbukwa, na hapa na maelezo machache kuhusu mafanikio katika sekta ya uhandisi.
Ndege za Air Tanzania kabla ya South African Airways kuja ilikuwa mpaka 737 wanafanya paka kitu tunaita check C, ambaye ni kuifumua ile ndege kabisa na kuinaniu tengeneza upya. Check C walikuwa wanafanya hapa hapa Dar es Salaam, lakini mkaangalie walikuwa naruka huko ni watu gani? Kwa hiyo human resource, taaluma ya Watanzania kwenye aviation na most important human resource wise, ATC huko export ma pilot na export ma engineer, ma air traffic controllers.
Mhandisi Anase Shayo aliyezaliwa mwaka 1934 ni mhandisi mkongwe.
Nikaenda Makerere nikasomea BSc And then from there nikaenda nikapata scholarship ya kwenda kusomea engineering. All I can tell them ni kwamba wafanye.
Miongoni mwa miradi ya ujenzi aliyoisimamia ni ujenzi wa reli ya Uhuru ijulikanayo kama reli ya kati, ujenzi wa reli ya Tazara Tanzania mpaka Zambia, ujenzi wa soko la Kariakoo, Benki Kuu ya Tanzania Twin Tower, jengo refu la kwanza nchini, jengo la NIC Kitega Uchumi.
Ndiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametuita na sisi wahandisi tumeitika.
Na ndiyo maana nasema mainjinia wa nchi mkiamua tutakwenda.
Bodi ya Usajili wa Wahandisi Tanzania ERB inawaletea mradi wa kipekee kabisa wa jengo la kisasa la Mhandisi House, likiwa kati kati ya jiji la Dodoma, eneo la Medeli, karibu kabisa na jengo la Benki Kuu ya Tanzania na Hazina. Mhandisi House ni kitovu cha shughuli mbalimbali ambapo ujenzi wake upo sambamba na utekelezaji wa mpango wa serikali wa kuhamia Dodoma. Jengo la Mhandisi House limesanifiwa kitaalamu kwa kuzingatia dhana na vielelezo vya shughuli mbalimbali za kihandisi kama vile mnara, winchi, daraja, meli na mashine ya vipimo vya hali ya hewa. Jengo la Mhandisi House linalotarajiwa kuwa na ghorofa 11 zenye mita za mraba 8,060.29 litaweza kutosheleza mahitaji mbalimbali ya shughuli za wahandisi Tanzania, ikiwemo ofisi ya makao makuu ya ERB, maabara na vituo vya utafiti, vituo vya mafunzo mbalimbali kwa vijana, kumbi za mikutano, mabenki, maeneo ya biashara na sehemu mbalimbali za huduma za kijamii kama vile migahawa na sehemu za kupumzika. Hii ni matokeo chanya ya uhamasishaji wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika maadhimisho ya mwaka ya siku ya wahandisi hapo Septemba 2016.
Mkiamua kwamba nchi yetu iende kwenye uchumi wa kati na nchi yetu iende kwenye uchumi wa viwanda, mkiamua tena, mkiamua leo, tutafika kwa spidi kubwa sana.
Jengo la Mhandisi House limesanifiwa na Chuo Kikuu Ardhi kwa kushirikiana na kampuni ya kizalendo ya ADEC na linatarajiwa kujengwa kwa pesa zitakazochangwa na wahandisi kupitia mfuko mpya wa maendeleo wa ERB, yani ERB Development Fund, michango ya wahisani na wadau mbalimbali. Sasa basi, ERB inawakaribisha kuwa sehemu ya historia ya Tanzania kwa kuijenga na kuilinda historia ya bodi yetu ya wahandisi kwa maendeleo thabiti. Kwa maelezo zaidi juu ya ushiriki wako, wasiliana na ofisi ya bodi ya wahandisi kupitia namba 022 21 22 836.
Na mimi naomba ninyi mainjinia muwe namba moja kwa kutumia hii opportunity, and you have my support.